Hatutaki ushoga wa Tanzania, hatutaki tabia chafu hapa Tanzania. Na waelewe kama ni misaada wanaleta wakome, waache kabisa. Lazima tuende katika mila na desturi, akiamua kuhakikisha kwamba Watanzania wamechukia sana ushoga. Yaani sisi wabunge wote hapa, hebu niangalie mwenyekiti, niangalie leo mwenyekiti, mimi ukute mwenyekiti, niangalie. Yaani leo giant wakikulia chifu niolewe, yaani mimi niolewe, nifungishwe ndoa na mwanamume mwenzangu au na mtoto wangu, napambana hapa, napeleka ugali, namsomesha, alafu nikute kuna mwalimu kamlawiti, akia Mungu ama zake ama zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, this is very serious. Amesema Noro hapa, nani mbunge wa Igondo. Nataka nikwambie tusichekeane. Kama ni misaada kateni, kama ni misaada kateni. Hii ni vita kama ilivyokuwa vita ya ukombozi bara Afrika. Hii ni vita ya pili ya ukombozi wa fikra. Lazima tusimame. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni vita sawa na vita nyingine. Nyie mawaziri, waheshimiwa wabunge wa Tanzania wanategemea. Hii ajenda ilitakiwa iahirishwe, tujadili hapa mustakabali wa nchi yetu. Watu waliomba dakika, wizara tulichagua wizara hizi tuchangie. Sasa unapunguza muda, ndio sasa kwamba labda sio muhimu. Yaani tukae hapa, watoto wanasoma, wanaolewa, wanaume kwa wanaume, halafu harusi zipo. Kule Dar es Salaam maeneo yanajulikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napendekeza Mheshimiwa Bunge, tusitaniane katika nchi hii. Tumepata fursa, tumepata heshima, tumepata dhamana, lazima tusimamie. Kama Mwalimu Nyerere angekubali ushoga, leo tungekuwa hapa sisi, tungeolewa wote. Kama Mzee Karume angekataa, angekubali ushoga, tungekuwa hapa wote. Wazee wa zamani wanajua na mila desturi. Tunataka turudi kwenye taratibu zetu mwenyekiti, turudi kwenye mjadala wa kitaifa, tupige vita ushoga na ulawiti. Kama ni mwanaume aoe mwanamke kwa taratibu ya mila zetu. Kama ni mwanamke atafute mwanamume mchumba aolewe. Anayekuja hapa Tanzania na fedha zake mkononi, msikubali rambaramba, kateni ushoga.